Wilaya ya Kilwa inakusudia kuanzisha matumizi ya mbegu za mazao ya kilimo kwa ajili ya kuwanusuru wananchi wa wilaya hiyo waliokumbwa na mafuriko. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Talibu Mbasha amesema pamoja na matumizi ya mbegu hizo, halmashauri hiyo imeagiza chakula cha msaada toka mikoa jirani ili kujikimu na matatizo hayo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Asheri Chilewa aliyoko Kilwa.
Tunachokiomba ni mbegu za haraka, mbegu za muda mfupi kwa ajili ya kunusuru. Tuwahi huu msimu muda uliobakia kwa maeneo yale yenye unyevunyevu, tuweze kuotesha mahindi ya muda mfupi, tuweze kuotesha mazao kama kunde zinazoiva kwa muda mfupi, ili tuweze kuwanusuru wananchi kuliko kusubiri kwenda kutafuta chakula. Juhudi zingine pia tunaweza kuwa tumepata chakula cha bei nafuu. Tumehimiza wakandarasi kwenda kufata chakula hichi kule Songea, na tayari wamekwisha safirisha chakula chote tulichopangiwa kutoka Songea na kiko njiani. Kwa sababu ya mvua hizi, maeneo mengi magari yale yanayobeba ni makubwa yamekwama, lakini hata hivyo kadiri ardhi inawezekana, tunavyoendelea mvua kupungua, chakula hichi kitafikia wenyewe na kitauzwa kwa bei nafuu. Kitakuwa ni hatua zetu za wilaya katika kunusuru.
TBC imelazimika kuzungumza na mkurugenzi wa halmashauri hii ili kutaka kujua hatua zinazochukuliwa na halmashauri yake kuokoa na kusaidia wananchi waliokumbwa na mafuriko ambayo pia yameharibu mashamba yao, baada ya baraza la madiwani wa halmashauri ya Kilwa linaloketi mjini Kilwa Masoko kutawaliwa na hoja nyingi za kuomba msaada wa chakula zilizotolewa na madiwani wa maeneo yaliyoathirika na mafuriko.
Kutokana na janga hili wananchi hawana chakula kabisa kabisa. Kwa hiyo tungeomba halmashauri kwamba iwapelekee chakula. Vile vile kutokana na mazingira ya Mitole kwamba kwa sasa hivi hakuna tena uwezekano wa kupata eneo la kulima mpaka labda mwezi wa 4 au wa 5, kwa sababu maji yakishaingia pale basi inakuwa tena huwezi ukalima.
Lakini kwa kifupi tu niseme hali tete. Lakini lingine tulikuwa tumewasikitikia juu ya matibabu dawa, kwa sababu wanapotokea mafuriko vyoo vinavunjika. Kwa hiyo niombe halmashauri muiangalie kata ya Njiji. Wakati wote kutokea mlipuko basi watu watakuwa katika hali tete zaidi.
Lakini mashamba yetu yote yamekufa kabisa, maana yake imekuja tuta. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Matando wana hali ngumu sana.
Katika kata 23 za halmashauri ya wilaya ya Kilwa, zaidi ya kata 10 zimeathirika na mafuriko. Pamoja na msaada wa chakula na mbegu za muda mfupi, halmashauri ya Kilwa inakusudia pia kupima ardhi ya maeneo yote yaliyoathirika, ikiwa ni mkakati wa muda mrefu wa kukabiliana na athari za mafuriko. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa, Abu Mjaka, anaeleza.
Kupitia kikao hiki tumeadhimia kwanza maeneo yote ya mabonde wataenda wataalamu na GPS kunoti zile coordination za zile maeneo, kwamba bonde fulani linapatikana katika kodi hii, bonde fulani kodi hii, bonde fulani kodi hii. Zile taarifa tutazileta katika baraza ili kuzitolea maamuzi, sababu kumtoa mtu katika eneo lake ukilipanga mtu mmoja inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo lazima liwe jambo la kisheria, lipitie katika vikao husika na baadaye lije katika baraza wakibariki. Si kama halmashauri sasa tutaanza kushughulikia kuwatoa watu katika maeneo yale. Lakini tatizo kubwa lililopo maeneo yale watu ndio yanakuwa ya kutafutia riziki. Sisi tunachotaka, hatutaki kuhamisha watu wasilime, tunataka tuhamishe watu wasiishi kule, watu wakae mbali. Na hili limeonekana katika kipindi hiki, ingawa athari zimetokea kubwa, lakini athari za vifo zimetokea vichache. Maana yake inaonekana jinsi gani watu wengi walikuwa wanalima katika maeneo lakini hawakai katika maeneo. Ni watu wachache ambao walikuwa wanalima huko huko na wanakaa huko huko, ambao hao walizungukwa na maji na tukaenda kuwaokoa. Lakini sasa hivi naamini kupitia vikao vyetu tutakaa, tutajadiliana, tukipitisha azimio tutawashughulikia wale wanaokaa mabondeni.
Kutoka hapa Kilwa Masoko, mimi ni Asheri Chilewa.